Wengi waliojiandikisha kwenye kupata vitambulisho vya NIDA au kitambulisho cha taifa wana changamoto ya kuhama au kuhamia maeneo mengine tofauti na yale maeneo ambayo walijiandikishia. Yaani kwa mfano, unaweza ukawa ulijiandikishia Mpimbwe huko kijiji cha ndani ndani huko, lakini sasa hivi makazi umebadilisha kutoka huko Mpimbwe, labda upo Dar es Salaam Kigamboni, aidha kwa utafutaji au kwa namna yoyote tu ile, kwa sababu watu tunabadilisha mazingira kulingana na kutafuta malisho mapya au kutafuta ajira, kuhama makazi na vitu vingine. Sasa huwa tunapata changamoto ya kupata kile kitambulisho cha NIDA, kwa sababu ili upate kitambulisho cha NIDA lazima uende kwenye ofisi ya wilaya uliojiandikishia. Kwa mfano kama umejiandikishia wilaya, labda wilaya ya Morogoro vijijini, ni lazima uende kwenye wilaya hiyo hiyo ulipojiandikishia ndipo uweze kupata kitambulisho chako original cha NIDA. Tofauti na kuwa hatuna namba. Namba unaweza ukaipata kwa njia kadha wa kadha kama tulivyobainisha. Unaweza ukaipata kwa aidha mtandaoni, kwa simu au kwa namna yote tu. Kuna njia nyingi za kupata namba ya NIDA ambayo inakusaidia kwenye baadhi ya vitu, lakini kuna vitu ambavyo vinahitajika wewe uweze kupata kitambulisho kile original, au kuna fursa zingine hasa nafasi za kazi, na makampuni huwa yanahitaji kitambulisho original ili iweze kukuajiri au iweze kukupa nafasi. Kwa hiyo inakuwa na umuhimu wa wewe kufuatilia au na kupata kitambulisho original cha NIDA. Sasa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA imetoa utaratibu au imeshatoa utaratibu wa kupata vitambulisho vya NIDA kwa wale watu ambao wameondoka au wamehama yale maeneo waliojiandikishia. Yaani kiufupi wanaruhusu mtu kuchukuliwa kitambulisho cha NIDA na mtu mwingine kwa wale ambao hawapo yale maeneo waliojiandikishia, kwa masharti tu kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, ule mtu anayeenda kukuchukulia anatakiwa aende akiwa na message ambayo wewe umetumiwa ya kuhabarishwa kwamba kitambulisho chako cha NIDA kipo tayari. Sababu wakati unajiandikisha kuweza kupata kitambulisho cha NIDA ni lazima kuna namba ya simu ambayo ulijiandikisha. Kwa hiyo namba kitambulisho kikiwa tayari unatumiwa taarifa kwenye hiyo namba yako. Sasa hiyo message unayoipata ndio unaituma kwa yule mtu ambaye unahitaji akakuchukulia. Kwa hiyo yeye akifika anaonyesha hiyo message, na akishaonyesha ndio anapata wasaa wa kufuata taratibu ili waweze kupata kitambulisho chako cha NIDA. Hii taarifa ya huu utaratibu mpya imetoka muda kidogo. Kuna hii barua ambayo ilitoka Januari 20, 2025. Ilikuwa ni taarifa kwa umma kumchukulia kitambulisho cha NIDA, kumchukulia mtu kitambulisho chake cha NIDA. Mamlaka ya Vitambulisho vya NIDA inapenda kuwatangazia wananchi waliopokea ujumbe mfupi wa simu kuwataka kufika ofisi za NIDA wilaya kuchukua vitambulisho vyao, lakini kwa sasa wamehama kutokana na maeneo yaliyojisajilia, kuhamia wilaya nyingine au hata nje ya nchi. Wanaweza kuwachukulia vitambulisho vyao ndugu au jamaa zao. Unatakiwa kumpatia huyo mtu unayemtumia ujumbe mfupi wa simu SMS au SMS uliotumwa kwako, na ili auwasilishe ujumbe huo kwa afisa NIDA wa wilaya husika kwa ajili ya kumchukulia kitambulisho cha NIDA. Aidha, wito kwa watu waliopata nini, yani National Identification Number, kutunza vizuri namba zao ili kuondoa usumbufu wa kulazimika kwenda ofisi zetu za NIDA kwa ajili ya kutaka kupatiwa namba zao. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo, hii ni barua ambayo ilitoka Januari 2025 ikiwataka watu kufika au wakipokea ujumbe kuweza kufika kwenye wilaya walipojiandikishia kwa kumtumia mtu namba hiyo hiyo huo ujumbe ili uweze kupata nafasi ya kupata kitambulisho cha NIDA. Ujumbe wenyewe ni kama huu unaoonekana huu. Mtu anaweza ukatumiwa kwenye simu yako. Wengi wameshatumiwa na walishatumiwa.
Kwenye kitambulisho cha NIDA na wameenda kuchukua. Kuna kipindi Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA ilitangaza mtu akipokea namba ya NIDA walikuwa wanatoa muda kwamba usipoenda watafuta au watasitisha matumizi ya namba ya NIDA. Japo haijaanza kutekelezwa au sijaona taarifa ya mpya kuhusiana na utekelezaji wa huo utaratibu walioweka, lakini ni vizuri ukipokea message au ujumbe kuhusiana na ukamilifu wa kitambulisho chako cha NIDA, utafute mtu au ndugu ambaye anaweza akafika ili aweze kupata nafasi ya kuchukulia kitambulisho chako ili kuepuka changamoto zingine zinazojitokeza. Kwenye kufuata utaratibu mwingine kuweza kupata kitambulisho cha NIDA au kitambulisho halisi cha NIDA na usumbufu mkubwa au itakuwa ni usumbufu kwako. Kwa hiyo ni vyema ukafuata utaratibu ili kurahisisha.